Haya, Senior Dave, mkiwa na Baba Kafue hamtaniua kwa kicheko bwana, hamtaniua na kicheko. Despite ile mambo yenye mnapitia ndani pia mko na kicheko, mnafanya mtu acheke mpaka hata mbavu zinavunjika bwana. Hey. Mzee anapitia mambo magumu, lakini ile maneno inatoka kwa mdomo yake mnafanya mpaka DCI Fred anashtuka bwana. Anafanya DCI Fred anashtuka. Hmm? Asikia mzee anaambia DCI Fred, anamuuliza kama anataka hongo ndio aweze kufanya hii kazi. Ama unaona juu sasa juu DCI Fred amebaki nyuma na Solomon. Unajua Solomon anaenda analimp. Hmm? Ameumia, amefinya finywa, ndio sababu anatembea hivyo, ni kama anatembea akibounce na saidi moja. Sasa Baba Kafue anaona DCI Fred amebaki nyuma na huyu kijana Solomon. Anaanza kumuuliza, kwani unataka hongo ama namna gani? Kijana kuhonge. Naye mtu mwingine hapa, Senior Dave, Senior Dave utanimaliza kwa kicheko. Senior Dave amecheka, yani amecheka mpaka hata karibu aishe. Hebu sikiliza hii video.
Wewe tembea, tembea. Hata sitaki nikushike.
Yaani mzee unaona kama anataka kuhogwa.
Tembea hapa, sitaki kugusa mkono
Unajua hawa watu mimi na wakati mwingine unajua mimi naangalia mambo ingine ninashindwa.
Harakisha bwana, sitaki kugusa hata nini yako.
Eh.
Sasa
Eh.
Tembea vizuri.
wanawake wa nini kwani anataka nini?
Sini ya mzee anasema aje?
Ama anataka hongo.
Anasema kama
Mzee anasema aje?
ati kama unataka hongo.
Kama unataka chai useme.
Ati nataka nini?
Kama ni chai useme itapatikana. Lakini sasa hii maneno ya break
Hey, mzee anasema kama unataka hongo.
Mambo na chai imetoka pande gani? Imetoka aje na hiyo ongo wewe harakisha bwana.
unaenda kama hataki kuenda.
Ha?
Anauliza mbona unaachwa na gaidi nyuma?
Unapeleka unapeleka mahabusu kama hataki kumpeleka.
Unataka ni nimwache? Unaona vile anatembea, unataka nimwache?
Anatembea kwani ni mgonjwa?
Sasa huyu mzee ni kisirani aina gani ako nayo?
Ama ulifanyia yeye nini?
Eh, wanatakaga chai sana hawa mzee.
Senior Dave amecheka karibu aishe kabisa. Hey, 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 hey. Eh? Ati mzee anasema DCI Fred anataka hongo. Unajua saa hizi penye imefika saa hizi Fred ako nyuma. Amebaki na kijana. Na the reason why amebaki huku nyuma na kijana ni kwa sababu kijana na limp, na pia hawezi taka kijana abaki peke yake. Cause akibaki peke yake anaweza pata opportunity atoroke. Unaona? Na akitoroka mzee ndio utakuwa na stress kama 200 tena. Utafanya kazi kuwe ngumu tena. So wacha DCI Fred afanye kazi yake yeye mwenyewe vile amesomea kazi yake, wacha ifanye venye ameisomea, aifanye tu venye anaijua. Ukiona amebaki huko nyuma na kijana, yeye ni security, ndio kijana asikimbie. So lazima akuwe hapa bamba tu. Ana haja na nyinyi tena, ako na haja na huyu kijana ampeleke mahali Mama Kafue yako. So tusipeleke Fred mbio bwana, eh? Fred ni mtu amesomea kazi yake, so tunajua anaelewa kazi yake na atakuja kuifanya kazi yake vizuri na atamaliza kazi yake kwa njia ambayo inafaa. So mzee, usipeleke Fred mbio. Na Fred, I mean, Senior Dave, wacha kuchekelea mzee sana hivyo, eh? Wacha kuchekelea mzee sana hivyo. Unajua, okay, tusisikie mzee akiongea hivi tufikirie labda ni ile eti anachukia hawa watu ama namna gani. The reason why mzee anaongea hivyo na machungu si kwa sababu ya kitu ingine. Unajua mzee ako na stress bana. Mzee ako na stress. Stress zimekimbiza mzee mbio kabisa. The reason, stress number one ambayo imekimbiza mzee ni kwa sababu bibi yake alikidnapiwa, akafichwa, hajui vile yako, hajui vile anaendelea. Alafu wako na watoto. Unaona hii mambo yote, wako na watoto, watoto wako huko nyumbani. Hiyo ni stress ingine bado. Sasa anaangalia pande hii na anaangalia pande ingine. Stress ingine ambayo inamkimbiza mbio, ambayo pia tunaangalia huyu Mwikali wakiwa na hii gaidi, hii jangili, Solomon, hajui chenye wanampangia, hajui mambo iko namna gani. So hiyo stress yote mzee ako nayo kwa akili, unaona, inamkimbiza mbio, eh?
Yaani maisha yake anaona kama iko kwa hatari kabisa, na pia maisha ya bibi yake ndio hiyo Mama Kafue iko kwa hatari kabisa, ajui anakula nini kwenye yako, ajui anaendelea namna gani kwenye yako, so anatandikwa na stress mara 200. So tusimchukue, tusimbebe vibaya mzee. Mzee tusimbebe vibaya, ni ile tu hali yenye anapitia ndio inafanya mzee aongee venye anaongea. So Senior Dave, hata mkitembea na mzee, mkienda hivyo na mzee, mwelewe tu venye yako bana, understand huyo mzee venye anaendelea, hali yake yenye anapitia. Ni hali ngumu sana yenye inampeleka, ndio sababu anashinda akiongea hivyo. Nilikuwa nasema, unajua ile kitu, the reason why nasema huyu Mwikali asikae mbali, huyu Mwikali ningependa sana mkae karibu, usimweke hata kama ikiwezekana kuwe saizi yako ndani, hapo itakuwa iko sawa, na simu yake ikuwe ilishachukuliwa imewekwa hapo, iko sawa kabisa, asikae karibu na simu, kwa sababu akiwa peke yake huko hatujui anaweza kuwa anapanga mipango mingine gani kuhusu mzee. Hatujui anaweza kuwa anapanga mipango mingine gani kuhusu mzee. So at least mnaangalia both sides, but you guys mnafanya kazi mzuri tu kabisa, mnafanya, you are doing a very great job kabisa, na sisi tutakaa tu hapa tukiangalia hata headlines zitu confuse. Senior Dave, hata headlines za Senior Dave zitu confuse, tutafuatana tu nazo vile zinaenda hivyo, eh? But ile kitu mimi nilisema, mafans, tafadhali, ile kitu kama unaungana na mimi mkono ni sawa, iko sawa kabisa. Ile kitu mimi nilisema na ninarudia tena hapa, kucomment kwa video ya Senior Dave kama haijaanza kupitia kwa headline, nimesema hapana, sitakuwa na comment, nitakuwa nangojea kwanza tukishamaliza ndio ama tukiendelea ndio na comment. But sasa ukifuata headline, ucomment kupitia kwa headline, we umepotea, umepotea kabisa, umepotea kabisa. But all in all inatupatianga morale, eh? Tuongee tu ukweli, hizi headline zina confuse na pia zinatupatia morale ya kuwatch chenye kinakuja. Unaona, wewe kama hujajua huwezi jua kitu kama hiyo. Headline ya Senior Dave, kama wewe umekuwa ukifuatilia vizuri sana, Mostly inakuanga ni ya kuvutilia, inakuvutilia, unaingia, una watch, but what you will get there sio chenye umeona pale kwa headline. Chenye umewatch pale si chenye umeona pale kwa headline. Chenye umeona kwa headline ni chenye kitakuja. Chenye kitakuja. That's why anatupatia pia morale ya kuendelea pia kuwatch, unaona, ya kuendelea kutaka kujua nini kinaendelea pale mbele, eh? Hiyo tu ndio kitu mimi nafurahianga tu sana. But you are doing a great job, Senior Dave, mkiwa na timu yako. DCI Fred, you are doing a very great job. Mi naona haujawachilia bwana hao watu kutoka mwanzo, kutoka mwanzo haujawaachilia, umeshikilia hao watu, unasonga pamoja na wao milima, mabonde, kwa msitu, kila mahali mnaenda. Hey, alafu pia kitu kingine ambayo ningependa kuwaambia pia, Senior Dave, najua unanisikiliza, kile kitu ningependa kukuambia pia, kwa hiyo msitu, kwa hiyo Aberdare, najua kuna watu wengine pia wanaweza kuwa wamefichwa mpaka pande hiyo. Apart from huyu mama mwenye amefichwa huko, Mama Kafue, najua kunaweza kuwa na watu wengine wako pande hiyo, na hata ikiwezekana, kama mtapata watu wengine wako pande hiyo, tafadhali try to save those people, msiwaache. Mi naamini lazima hiyo msitu si mzuri, naamini hiyo msitu lazima kuna watu wengine pia wanaweza kuwa wamefichwa pande hiyo, so mkiwapata, save them. Nyinyi kazi yenu ni kusave. We are behind you, save those people. Tunaamini God ako pamoja na nyinyi. Kwa hiyo msitu mtapita vizuri sana, hakuna wanyama wako kwa hiyo msitu watawahamu. Mtapita vizuri kabisa. Mungu awaongoze tu kwa hiyo msitu mkienda hivi, na awaonyeshe exactly kama kuna mabaya imewekwa kwa hiyo msitu ya kuumiza watu wale wengine, kama kuna watu wametekwa nyara wakawekwa kwa hiyo msitu, Mungu awapitishie hapo, muwaone, muweze kuwasave pia wao, muwatoe kwa hiyo msitu. Because watu wengi wanapitia katika hali mbaya kwa hiyo msitu, tunaona vitu kama hizo. Mungu akuwe pamoja na nyinyi tu kabisa, awaongoze katika hiyo safari ile iko hapo. Na mzee, tia nguvu mzee bwana, mzee jikakamue, jikakamue. Wewe ni mzee lakini bado uko na nguvu. Kama umeenda hiyo safari yote na bado hujaanza kulimp, hujaanza kuambia watu ati ngojeni kwanza nikae chini kwanza nipumzike. Mifupa inafanya kakakakakaka. Hujaanza kuambia hivyo. Si ni kuonyesha bwana mzee uko na nguvu, you are strong, more than strong. So mzee ako na nguvu bwana, mzee ni mzee kijana, mzee kijana, hata mkimwona hiyo yenye yako ni mzee kijana, Ni mzee kijana kabisa. So tunajua kila kitu iko sawa, na mimi nimewaambia huyu kijana hata kama ameanza kulimp bado hajalimp.
Finyeni mpaka limp miguu yote mbili, aendange hivi, aendange hivi, finyeni kabisa, finyeni kabisa. Awaambie kama pia kuna, unajua, by the way, ukipata mtu amefanya kitu kama hiyo, it's either huyu mtu amefanya hiyo kitu mara nyingine tena, kwa hivyo anajua chenye anafanya vizuri kabisa. So huyu kijana anajua ile kazi anafanya, anajua ile kazi yenye anafanya. Tufanye nini to make sure huyu kijana amefinywa, ndio aseme kama kuna wakati mwingine pia amewahi fanya kitu kama hiyo, ama ni mara ngapi amekuwa akifanya kitu kama hiyo kwa hiyo msitu. Kwa sababu anaweza kuwa labda ni kitu yenye wamezoea, kama walipatana na huyu Mwikali, huyu mwanamke mpumbavu, walipatana na yeye akamtuma na akakubali kufanya kitu kama hiyo, si ni kuonyesha ya kwamba labda ni kitu yenye amekuwa akizoea akifanya. Kwa hivyo huyu mtu anajua chenye anafanya na ni kama alikuwa amefanya kitu ingine mara ingine tena. So mfinye mpaka awaambie kama amewahi fanya ama kama kuna kitu kingine amewahi fanya tena, kama kuna mtu mwingine pia amekidnap akaficha katika hiyo msitu. Cause ile kitu mimi najua, there's no way unaweza toa mtu hapa unaenda kumtupa mahali na hujui hiyo area inakuanga aje. Eh? Haujui hiyo area inakuanga aje. Lazima ukuwe umefanya investigation ukajua hiyo area iko aje, ndio ukaenda kutupa huyo mtu wapi hapo. Kwa hivyo hawa watu wanajua hiyo msitu kutoka nje na ndani, wanaijua vizuri sana hiyo msitu. Na that's why walichukua Mama Kafue wakaenda wakamtupa huko ndani mahali penye wanajua vile panakaa. So this guy, huyu jamaa wakiwa na Mwikali wanajua vizuri sana exactly chenye walifanya, na hii si kazi ya kwanza. Si kazi ya kwanza. Hii si kazi ya kwanza. Tuongee tu ukweli. Hapa kuna vile huyu jamaa anajua. Hii ni professional bwana wa hii kazi. Mimi najua hivyo. Huyu jamaa ni professional wa hii kazi. So afinywe. Ikiwezekana afinywe masikio yote mbili kabisa na pliers. Nilisikia DCI Fred akiitisha pliers. Usiitishe pliers moja, itisha mbili. Yako pande hii na Senior Dave pande hii. Ufanye hivi, kuvuta, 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 kufinya kabisa na nguvu. Na niliwaambia pia lips zifinywe. Zifinywe kabisa. Eh? Zifinywe mpaka atamke kila kitu, lakini msifinye sana ndio asishindwe kuongea lips, lakini masikio mfinya kabisa. Alafu mteremke hapa chini, mfinya mmoja afinye pande nyingine, mwingine afinye pande nyingine mpaka aseme kila kitu chenye amekuwa akifanya. Najua atasema. Before mfike hapo kwa Mama Kafue, atakuwa ametambua, atakuwa ameshasema mpaka wale wengine wote wenye ameshafanya nini, wenye ameshaficha kwa hiyo msitu. Na mkiwaona, please save all those people. We are behind you, we are praying for you. Tunawaombea tu kabisa, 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 kabisa. You are doing a very great job kabisa. Eh? Na ambieni kamera ni bwana cameraman, eh? Anafanya kazi mzuri tu kabisa. Usicheze bwana, huyu jamaa ako tu, yani ako tu hapa nyuma yenu tu. Yeye mkienda, yeye ni kamera tu anawachukua. Anafanya kazi mzuri tu kabisa. Kina Jeremy, nyinyi wote tunawapenda tu kabisa. Elvo tunawapenda tu kabisa. Nyinyi ni watu wa maana tu kabisa kabisa. Kamchampe, very great people. Ah, hii timu ya Senior Dave bana, sinafanya kazi mzuri. Inafanya kazi mzuri. Mungu awabariki tu bana kwa kazi yenye mnafanya. Najua kuna watu wanakuanga tu purpose tu kufanya kazi fulani. Kila mtu na kazi yake. Eh? Kila mtu na kazi yake. Kuna wale tu wamepewa tu kazi, kazi yao ni kutusi watu wale wengine. Hiyo ni kazi yao. By the way, kila mtu ako na profession yake bwana. Kuna mtu ako na profession ya matusi. Yeye kazi yake tu ni kutusi watu wale wengine. Haoni kitu mzuri hata kidogo. Haoni kitu mzuri hata kidogo. Hiyo mzuri hiyo inakaa namna gani? Hiyo yote ni mbaya. Matusi tu, matusi inateremka. Lakini sasa nyinyi, DCI Fred, Senior Dave, kina Champe, Elvo, nyinyi wote, Jeremy, profession yenu ndio hiyo yenye Mungu amewapatia. Save people's lives, eh? Make sure that everything is working well. Na ndio sababu mko hapo, fanyeni hiyo kazi, sisi tuko nyuma yenyu, na pia tukiwahitaji pia tutawaambia tunataka mkuje hivi. Sasa mimi nikiwa na kitu nataka kufanya kitu kama hiyo, si nitakwambia tu Senior Dave, ah, kibro, fanya hivi haraka haraka, kuja mazee, kuna mtu hapa hivi, nataka tujue venye tutafanya nini, tutamuokolea, au sio? Tunasonga mbele ama ni aje? Na life inasonga mbele, tuna support each other, tunaendelea mbele hivyo ama namna gani? Na kama wewe uko hapa hivi na haujawahi subscribe kwa YouTube channel yangu, make sure you subscribe to this YouTube channel, like, comment, share, ring the notification bell, ndio tuendelee kupata mengine mazuri na mapya kabisa, because this YouTube channel ni yangu, ni yako na yule mwingine pia. Tunakuja hapa tunaongea mawili matatu, tunapata information, then from there pia tunapata zile vitu ambazo zina happen mara hiyo hiyo, au sio? Hii channel Ni ya kila kitu bana. Hii channel inashikilia kila kitu, inashikilia story zote zenye zina come, zenye zinaendelea na zenye ziko ama namna gani. So ukiwa hapo hivyo, make sure you feel at home ukiwa kwa hii YouTube channel, DMK Favoured YouTube channel, channel ya mwananchi, au sio? Kila mtu anasikia akiwa satisfied akiwa kwa hii channel. Maoni yako ni maoni yangu, tunasonga mbele pamoja, naongea mambo mengi pamoja, alafu safari inaendelea, au sio? But all in all, prayers muhimu. Mimi nasemanga hivyo kama kawaida, prayers ni muhimu tu kabisa. Niombee, nikuombee, ombea ndugu yako mwenye anafanya kazi pale, ombea dada yako mwenye anafanya kazi kule kwingine, ombea hii Senior Dave team, kwa sababu ni great people, great men doing wonderful job. Zile souls zenye wamesave bwana ni nyingi tu sana, despite watu vile wanataka kuwaharibia jina na kuwatusi na kuongea mambo mabaya kwao, these people are very great people, very great people. We really appreciate you guys. Nyinyi ni watu strong na Mungu azidi kuwabariki tu kabisa. Mzee azidi kutia nguvu tu kabisa, bibi yake atapatikana akiwa sawa, akiwa buheri wa afya, akiwa na nguvu tu kabisa na akiwa anaendelea vizuri kabisa. Najua mimi najua, si unajua kidnappers chenye wanafanyanga, by the way, kidnappers chenye wanafanyanga, they don't just kill someone, hawauangi tu mtu hivyo, na hawezi fanyia tu mtu kitu mbaya tu hivyo. Kwanza chenye wanafanyanga, ile aim yenye makidnappers wanakuanga nayo inakuanga ni pesa. I know that. Mali ndio wanakuanga na haja nayo kwanza. Wanzo wameshapata mali ni hivyo, huyu mtu wengi hata wanaweza kumwachilia aende kwenye anaenda. Na wewe kama ukileta kiburi, ama wanasemanga kama wewe mwenye mtu wako amekidnapiwa, ukileta kiburi labda ndio wanatocha huyo mtu, lakini kwa sababu tumeshashika main suspect, Kwa sababu Senior Dave mmeshashika main suspect, eh? We really hope that everything is working well, very well, very well. Na ninajua hakuna communication yenye imeendelea between this Solomon, huyu mama Mwikali na wenye wako na mama Kafue kule kwa msitu. Hakuna communication kwa sababu pia nyinyi mmewa ambush tu mara moja. Professionals bwana, professionals. Unajua ukikuta mtu kama hajajipanga manze, unakwanga umedestroy kila kitu. Ile mipango yenye alikuwa nayo yote unakwanga umeshai destroy, umeimaliza tu kabisa. So hii ndio njia yenye akina Senior Dave na DCI Fred yenye wametumia. Yaani wamekuja, najua ni vizuri kuongea ukweli, wamekuja na njia ile, zile tactics zenye zinafaa, main tactics, main tactics zenye hata sijui hakuna mtu mwenye amaitumia hizo tactics. Yaani mnakuja mna ambush tu mtu mara moja, ah, Hajajipanga, hajafanya chochote, hakuna communication yenye anaweza fanya, hakuna, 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 hakuna. Hivyo ndio mmekuja kukamata these baboons, these baboons. Hivyo ndio mmezikamata. Hazikuwa zimejipanga, hazikuwa zimejua chenye kinaendelea, na pia mnapata information yenye inaendelea pale hivyo, so hata hangeweza kufikia mwenye ako na mama Kafue pale kwa msitu. Sasa mwenye ako na mama Kafue pale kwa msitu, yeye anajua mambo inaendelea sawa, anangojea mshahara ikuje, hajui mshahara yake ni hiyo yenye imemngojea ndani ndani kabisa, kuozea kwa jela. You guys mmenifurahisha sana. You are doing a, by the way, ukifuatilia chenye Senior Dave wanafanya manze, hii ni kazi iko sawa kabisa na inafanywa na watu wale ambao ni maprofessionals tu kabisa, professionals. Hata Senior Dave ungeenda usomee UDCI, eh? Unaenda usomee UDCI, waambie DCI Fred aendelee hii kazi, aendelee kufundisha polepole, akikusomesha polepole pole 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 pole, eh? Ndio pia wewe ukuwe moja ile main kabisa pale hivyo. Hivyo ndio kazi inatakanga. Unaanza pale mwanzo, hakuna kitu inaharibika, you make sure step by step, step by step, kila kitu iko shwari, mambo inaendelea vizuri sana mpaka ufikie kwa lengo lile ambalo mko nalo. Eh? Hivi ndio kazi inafanyikanga. Na ile kitu yenye iko hapa, mi napendanga kuambia basi Senior Dave, my brother, mi nakupenda sana as my brother, as my colleague, kwa sababu kazi tumefanya na wewe kazi nyingi sana, na tumetoka mbali na wewe, tunaenda mbali na wewe kwa sababu God ako mbele yetu. We are going far. God is with us. And when God is with us, who can be against us? Even those people that are trying to destroy names, nini na nini, they cannot beat you. Hawawezi kukupiga. Hapana, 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 hapana. Alafu usisikilize mambo ya watu wengine bwana. Senior Dave, focus on your goal.
Fanya ile kazi Mungu amekupatia. Focus on your goal. Hiyo kazi Mungu amekupatia ukifanya na bidii kabisa, kuna reward Mungu amekuwekea mbele yako. Unajua watu wanakujanga wanaongea, huyu anaongea, hakukosangi na mahaters. Haters wanakuanga wengi. Kwanza watakangi kuona mtu akiendelea mbele. Haters ni wengi tu kabisa. Proceed on what you are doing, God atakubless tu kabisa. Wewe save hizo lives zote zenye una save. Fanya kazi yenye God amekupatia. Reward iko kwa barabara inakuja. That's all I know. Hiyo ndio kitu chenye mimi najua. Mimi kama DMK nikikumbuka zile njia zenye tumepitia, mimi naambianga God asante bwana. Naambianga God bless this guy. God tupeleke another step, another level, and we are heading there. God atakuwa pamoja na sisi tu kabisa kabisa. So guys, kama huja subscribe kwa YouTube channel, make sure umesubscribe, like, comment and share, and make sure you ring the notification bell, na nita appreciate tu kabisa kabisa kabisa. Hii channel bwana, moto kabisa, tukisonga pamoja na nyinyi, au sio? Tuna support each other. Sasa ile kitu mimi nangojea, I'm really waiting to see Mama Kafue. Mimi siwadanganyi, nangojea kuona Mama Kafue ametoka kwa hiyo msitu akiwa salama salimini. Kila wakati naambia God, God fanya kazi yako, God fanya kazi yako, God fanya kazi yako. Na naona God akifanya kazi yake, akifungua njia, Mama Kafue namuona hivi, ndio huyo ako sawa kabisa. Naona mzee akismile akisema, "My sweetheart, my baby, my darling, welcome back home. I really missed you." Kai, we. Hii naona tu mambo ikiwa sawa tu kabisa. Sasa I'm just waiting for that reaction. Nangoja tu kwa hiyo reaction ya mzee pale. Reaction ya mzee vile atapatana na Mama Kafue pale, amemuona ndio huyu. Ndio huyu sasa ako hapa, ndio huyu. Hiyo reaction ndio nangojea tu pale sasa. Eh? Hiyo reaction ndio mimi nasubiri, si kitu kingine. Nione Mama Kafue pia mimi mwenyewe nimemuona ndio huyu ako sawa salimini, reaction ya mzee pale, na pia niambie God, it's all about you, God. Thank you so much, guys. Make sure you like, comment, subscribe to this YouTube channel. It's your boy DMK Favoured. Nawapenda tu sana guys, because you are always a vibe, a vibe, a vibe, a vibe. Thank you so much, guys.